Adui yako anashona watu kama vile pale anapokelewa na viongozi wa serikali. Wewe ungependa jamangu, lini Mwambino amepokelewa na viongozi wa serikali kwenye tuzo? Wanikumbushe kama kuna clip hiyo wanionyeshe. Mimi sikumbuki lini Mwambino ameenda kuchukua tuzo nchi za watu akapokelewa airport na haswa hao uongozi wa serikali au ni BASATA. Lini? Lini babu? TS imepokelewa wapi? MTVM imepokelewa wapi? Channel O, kwa sababu leo hii wanakuja kufufua makaburi ha? Kuna alichukua Channel O, Channel O. Baba, Ulaya hamna Channel O. Hamna tuzo Channel O Ulaya hata siku moja. Hamna. Tuzo babu za Ulaya sio za mchongo. Hamna tuzo Channel O. Chongo, hamna tuzo Channel O, hamna tuzo sijui Trace Ulaya. Ulaya mambo ya Trace wao wajui. Sawa bwana, wao wanajua kama kichannel fulani hivi kinaonyesha onyesha tu ngoma za watu sofa hivyo. Mwisho wa siku leo tarehe ngapi?
Tarehe 21.
Leo tarehe 21.
No, tarehe 20, tarehe 20.
Leo tarehe 20. Yeah, baba, leo tarehe 20. Sawa? Ndio maana tunavaa saa za hela hizi. Maana yake tudanganywa. Unasikia leo tarehe 20 tumempokea mwamba. Sawa bana. Leo tunakesha leo mpaka asubuhi tarehe 21. Sawa bana. Tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24 albamu. Huu mji huu mpaka yani mwaka mpaka unaisha ni heka heka za Makonde tu. Mbona bado? Mpaka watasema. Yaani haya mapokezi bado. Sawa bana.
Kwa hiyo bado kabisa.
Watafurahi mitandao na media nyie tutafakutana wapi? Konde Gang. Yaani mambo yatakayofanyika pale, wale watavua matisheti yao, wataonesha matumbo kama mpewa zawadi ya magari. Tena. Au sio bana? Na tarehe 24 album. Yaani huu mwaka mpaka wanaisha mpaka waseme. Hatuache hata doa hapa katikati kwa sababu tayari wameshatuvunjia heshima. Sawa. Na Baba Levo ndo yote anamfanya Harmonize afanye hivi kwa sababu Baba Levo mdomo wake umemponza hadi boss wake. Sawa, mwisho wa siku hawatrendi sasa hivi, hawaonekani mitandaoni, hamna cha wapi Instagram, hamna cha YouTube, hamna cha nini, hamna cha nini, hamna cha nini. Nashangaa sasa hivi wanapost eti streams sijui huyu msanii wao mpya usio albamu yake imefika sijui streams ya Audiomack sijui 100,000 sijui milioni 1 sijui 100,000.
No, milioni 1 streams.
Sisi huko hatuko, tuko na Makonde wetu. Sisi namba zetu zinasoma huko huko. Na tunavoburuza kwenyewe naona. Sawa bana, wafikishe bilioni 2, bilioni 3, 150,000. Sisi waso shida zetu. Shida zetu sisi tuko na Makonde leo mpaka tarehe 24. Mpaka Januari mwezi wa kwanza tutapumua. Tunawaachia wao.
Kwa hiyo ni mwendo wa Harmonize.
Bado sana ni mwendo wa Harmonize, ni mwendo wa Twiga, tuko na tuzo. Sawa bana. Yale mabango niliyokuambia yale, si umeona yamefanywa kazi. Kwanza Pimbi Mtumbadi mwanangu, big up. Amekifanyia kazi swala langu, sawa bana. Yote maono yangu na ushauri wangu. Big na ni Pimbi kakifanyia kazi vizuri, nimependa. Yale yale ushauri wetu, boss amekuja na mabango. Bango linawekwa pale pale alivyowekwa Kajala na wenzake, linawekwa bango pale. Boss kaja na mabango. Kuna mabango mengine yatawekwa ndani Konde Gang mle usiku wa leo mle ndani unawaka yani mnawaka mabango tu. Mwandishi ukipiga interview na mtu kwenye bango. Hadi kwenye stream kuna bango. Sawa. Pombe kuna yani kila sehemu ni mwendo wa mabango, tuzo tatu. Umeelewa sijui? Rayvanny anakuja baadaye. Konde Gang kuja kuchukua tuzo yake.
Unasema?
Rayvanny anakuja Konde Gang, kashapiga phone, boss ushafika, nakuja baadaye. Na mipango kidogo hapa imeingilia kati ni yangu niwepo taifa hapo hapo uwanja wa ndege, sema nimeshindwa kuja kutokana na majukumu. Ila mjengoni niko. Atakutana na sisi kule watu wote. Na tutasherehekea naye na tutakuwa naye pamoja. Kwa sababu sasa hivi vita imeisha. Wewe nani akubebea tuzo kutoka Marekani? Sasa angeiacha kama anaweza alivyoongea.
Unataka kuniambia kwamba upande wa pili wameona mapokezi haya ya Harmonize?
Wasione mchezo.
Ngoja, upande wa pili wameona.
Wako makini toka asubuhi wako hapa. Mbona hamna kitu? Hadi saa 1 hamna kitu. Saa 2 hamna kitu. Saa 3 hamna kitu. Saa 4 hamna kitu. Mnyamwezi kafika saa 4 unasema hamna kitu.
Upande wa pili huo?
Kilichokuja kutokea surprise, kama mnaweza kutufanyia sisi surprise. Habari ya mjini kimya, ni Harmonize tu.
Jana.
Wewe ingia Instagram utaona Harmonize anavyochafua huko. Kwa huyu mtu huko.
Kwa hiyo yule mwanamuziki ambaye alivishwa cheni jana haonekani mtandaoni.
Cheni kamba ile bana, cheni mchezo. Kwa nini usimveshe cheni siku aliyomtambulisha? Wanawafanya waandishi hawana akili au hamna wake yenye kila siku mkeshe keshe nje tu, si ndio bana? Siku umemtambulisha msanii, maliza kila kitu.
Ile umeona mbona tumefanya hili swala bado tuzo zina trend tu. Hebu tufanye jambo lingine. Wamefanya jambo lingine ndio kwanza wamempiga teke chula. Na mwisho wa siku tunaenda Konde Gang kufurahia. Pale tutakunywa, tutakula, tutajimwaga na mapicha, tutakula supu asubuhi. Biashara. Tukitoka hapo saa 7 mchana au saa 8 tunaenda kuweka bango letu.
Sawa.
Tukishamaliza bango tunatulia.
Sawa, tumezungumza mambo mengi sana meneja Dingano kuhusu mapokezi haya ya Harmonize. Nadhani watazamaji sasa hivi wanatamani kuona tunaenda moja kwa moja mjengoni kwenye Konde Village sasa ndani mle tuone shamla shamla zinaendaje humu ndani mjengoni kwa Konde Gang, au sio? Yeah. Neno moja kwa mashabiki wa Harmonize ambao tayari kabisa wameonyesha upendo na furaha kweli kweli kumpokea Harmonize.
Mashabiki wa Harmonize tuendelee kukera, kwani mpaka leo Yanga si wanakera na zia tano? Au hamna kitu chochote sasa hivi zaidi ya Hamsa. Mashabiki wa Konde Gang wote sawa bana. Tukifika Konde Gang leo baadaye tukiwa tunakunywa tunapiga mziki, tunaonesha vidole vitatu wote juu. Yaani tunafanya hivi. Kushoto, kulia. Sina sema mwenyewe Konde Gang. Kushoto, kulia. Hivi au lao naweka hivi. Sawa tu. Kushoto, kulia. Inawezekana kimoja kifupi. Unajua Mungu ameumba tofauti. Weka tu hata hivi. Sio mbaya.
Kwamba tuzo tatu hizo.
Hivi, yani hivi. Hivi. Mbona leo utafurahi kule? Leo kutakuwa na vituko sana kule. Yaani tutakera sana. Mbona mitandao leo bado? Mpaka Instagram amesema inatosha, ndo tutaacha.
Sasa bwana mtazamaji, ni kwamba huyo ni meneja Dingano amezungumza mambo mengi kweli kweli baada ya mapokezi makubwa hayo ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nadhani mtazamaji umeenjoy kabisa na ulimiss kweli kweli Harmonize arejee Tanzania akiwa na hizo tuzo.